Yapi ambayo yatakuwa yanaendelea kwa sasa. Tuelekee Pwani, kwani serikali imeshauriwa kuongeza mgao wa sodo kwa wanafunzi wa kike katika shule za umma. Wadau wa elimu kutoka Mombasa wanadai kwamba baadhi ya wanafunzi kutoka mitaa ya mabanda hukosa masomo kutokana na changamoto hiyo. Hayo yalijitokeza katika hafla ya kutoa sodo kwa wanafunzi wa shule ya umma ya Frere Town katika kaunti hiyo ya Mombasa. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Francis Mtalaki atupashe mengi kuhusiana na suala hilo.
Katika makadirio ya bajeti, Wizara ya Elimu ilitenga shilingi milioni 470 kando na mgao wa mabilioni ya fedha kufadhili masomo bila malipo katika shule za umma za msingi na sekondari. Wadau wa elimu walikongamana katika shule ya upili ya Frere Town, kaunti ya Mombasa. Wanasema bado changamoto ya sodo shuleni inatatiza masomo.
Pato la wazazi ni la chini sana, hivi kwamba wakati mwingi wanafunzi wanakuwa na shida, inabidi waende kwa ile idara ya ushauri na nasaha wakalilie kilio chao kwamba hawawezi kupata sodo. Mimi kama mwalimu mkuu hulazimika basi kuangalia chochote ambacho ninacho ili niweze kuweka akiba, hasa wakati wa dharura, maana mwanafunzi ama msichana wa kike hawezi kuenda darasani ikiwa yuko katika hali hiyo.
Especially pale malezi nyumbani kwenye wanatoka, unapata hawana ile namna ya kupata hata hiyo pesa ya kununua mahitaji muhimu, especially kama wasichana, ya kama sodo na pia mahitaji mengine.
Wasichana wengi wako na shida sana ya sodo. Mimba za haraka zimepatikana katika shule. Kila tunapotembea katika shule, mwalimu anakuambia kuwa mimba za mapema zinapatikana kwa sababu ya watoto kukosa sodo.
Watoto wengi hapa ni kutoka mitaa ya mabanda iliyoko karibu. Hali au kiwango cha maisha ni tofauti. Ugumu huu kulingana na baadhi ya walimu na wasimamizi wa shule, wakisema unachangia kwa wao kukosa masomo na hata kuchangia kwa matokeo yao kila mwaka.
Zoezi kama hili kwa hakika litapunguza sana kwa kiwango kikubwa hali ya wanafunzi kubaki nyumbani. Kwanza kabisa ukiangalia wanafunzi wenyewe wana raha, mpaka walikuwa wameanza kuimba wakisema kwamba Mungu amewaleta hawa viongozi kuleta usaidizi. Kwa hivyo tukipata washirika wengine ambao watatusaidia kutuletea sodo na hali nyingine ya usaidizi, tuna hakika kwamba wanafunzi watabaki shuleni na wataendelea kufanya mtihani yao na hakika watafaulu.
Kwa kweli wataweza kuimprove kwa sababu kuna watoto wengine unakuta wanatumia vitambara. So unakuta anaona aibu kuja shule kwa sababu anatumia kitambara, so anaona asije shule. But kwa sababu tunaweza kupatiana sodo, anajifeel pia yeye mwenyewe yuko anastahili kukaa katika society na wenzake. Na ndivyo sasa wanaweza haizi kosa shule kwa sababu ya kuwa amepata sodo.
Pia inawachangia sana masomo shuleni. Unapata wakati mwingine hawako shuleni, unapata hawaconcentrate wakifikiria vifaa muhimu kama hivi tutatoa wapi.
Sasa wito umetolewa kwa serikali kuongeza mgao huu na mashirika mengine kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa changamoto hii imekabiliwa ipasavyo.
Kwa kweli tunaomba pia serikali iweze kuunga hizi shule za umma mkono ili waweze kusaidia watoto na sodo, kwa sababu watoto wengi katika hizi shule za umma wametoka katika familia wasiojiweza. So tunaomba serikali pia wao waweze kuangalia na kuzingatia hili swala la sodo, na wataweza kusaidia watoto ili wasikose shule, kwa sababu hawa ndio watakuwa marais wa baadaye.
Wazazi wakati mwingi wanalia kwamba hawana kibarua, hali ya maisha imekuwa ngumu, kuwapatia lishe watoto wao ni shida, kulipa karo ni shida, kwa hivyo gharamia sodo pia ni shida. Kwa hivyo kama shule ni lazima tuhakikishe kwamba wasichana wetu wanabaki, maana wakitoka pale nje tu wavulana nao wako hapo, ni kama windo kubwa kwa wavulana. Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuziba hilo pengo la wazazi kutoweza kuwagharamia sodo na hali nyingine, basi inabidi sisi tuingilie kati.
Japo wanafunzi hawa walipata sodo za kuwasaidia kuendelea na masomo yao, wito umetolewa kwa kila mdau kuangazia changamoto zinazomkumba mwanafunzi msichana ili kuhakikisha kuwa suala la sodo na mimba za mapema limekabiliwa ipasavyo, hasa katika pwani ya Kenya ambapo visa hivi vimekuwa vikiripotiwa. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.